Takriban watu 1,500,000 wanaishi katika kisiwa hiki cha Zanzibar. Ni mchanganyiko wa makabila na tamaduni tofauti. Uhalifu na matendo ya kiharamia yameripotiwa katika majira mbalimbali. Suala la kamera ambazo zimewekwa katika mitaa mbalimbali linaonekana litakuwa msaada mkubwa kwa jamii ya Wazanzibari ambao kwa asilimia kubwa uchumi wake umetegemea sana utalii.
It will definitely
Hakika itasaidia sana kupunguza uhalifu, itasaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa sana.
some kind of crimes, definitely, yes, I think so.
Ni idea nzuri ya kuweka kamera katika street. Inaweza ikasaidia kidogo, kwa sababu hata wahalifu wenyewe wanaweza kuogopa kufanya uhalifu kutokana kwamba wanahisi kila sehemu wanaonekana.
Nami nimepata fursa ya kutembea katika visiwa hivi vya Zanzibar na kujionea ukarimu mkubwa sana wa watu wa visiwa hivi. Lakini kikubwa ni matukio ya kiusalama ambayo yametokea katika kisiwa hiki na kupelekea kila aina ya pembe katika mji wa Zanzibar kufungwa kamera.
Kwa uchumi wa nchi hii, kwa sababu uchumi wetu unategemea zaidi utalii, na utalii sumu yake moja ni kuharibika kwa usalama. Kwa hiyo, kwa kuwa mjini Magharibi ambapo ndio kuna mji mkongwe, na mji mkongwe ni kivutio cha kwanza cha utalii ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo imeonekana kwamba haya mambo yatakuwa yamekwenda mawili kwa wakati mmoja. Tutakuwa tumelinda jamii yetu, lakini kadhalika tumeimarisha ulinzi katika uchumi wetu.
Matumizi haya ya kamera yakiweza kuigwa na nchi nyingine za Afrika Mashariki na hata bara zima la Afrika, matukio kama utekaji na mauaji yanaweza kubaki historia katika nchi nyingine za bara la Afrika. Yakub Talib, DW.